Simpati. Kila nikihangaika mimi bado nashindwa babu.
Mbona kama amefanya makosa? Si shemeji yako huyu?
Babu ni kweli, lakini suna babu nishatumia gharama nyingi, kwa hiyo na mimi natamani angalau nijifurahishe ili gharama zangu zisiende bure.
Sawa, mi yote najua. Sasa nakupa dawa, sawa?
Ndio.
Hiyo dawa utaenda kupaka kwa babu,
Ina maana kwa babu Kigoma.
utapaka kwenye kinyambolelo, kwenye ndo natakiwa upake. Ukishapaka nyingine lamba na nyingine jipake huku,
Babu haiwashi.
ila usipake bila kunuia, na unatakiwa upake ukiwa msafi.
Ah.
Chukua dawa hapa kichwani hapa, nimekuletea kwa kiti yetu hapa.
Eh.
Acha hiyo, acha hiyo, hiyo ni antena, mawasiliano hayo. Angalia huko kwenye,
Oh,
umeiona hiyo?
Nimeiona babu.
Hiyo itakusaidia,
Asante.
ila ukikosea masharti utaumbuka.
Samehe babu.
Hakikisha hiyo dawa kabla kuitumia, hakikisha uwe msafi na uinuie.
Makubwa. Yaani mimi nilijua nimempangisha mpangaji mzuri mwenye upendo, kumbe ni jibwana mla watu. Sasa lakini Viola, kwa nini kumwambia mume wako?
Hata nikimwambia mume wangu hawezi kuniamini, kwa sababu yule mtu mume wangu anamwamini sana. Lakini kwa hatua ambayo tumefikia, siwezi tena kuendelea kuvumilia. Siwezi tena kuendelea kuvumilia.
Vipi, amefanikiwa kufanya chochote?
Hapana.
Ila mimi nina wazo, inatakiwa huyu jamaa tumchukulie hatua.
Hapana. Nafikiri tunahitaji kwanza kupata ushahidi.
Ah, nakupa mama, hela ninayo.
Haya.
Inabidi nikunjue kwa makini, naweza zikawa mbili.
Ni kweli. Nikunjue.
Ni hapa.
Ah, wewe mtoto unatania. Chakula shilingi 2000.
Ah, warai wewe. Mimi hii sahani moja nilivyokuwa najua. Ukila hii sahani moja unalipa ni 1000, si ndio hiyo hapo?
Chakula ni shilingi 2000, sio shilingi 1000.
Ah, mama mimi nina hiyo buku.
Leta hela. Buku.
Mama nina hiyo elfu moja.
Jamani, nimesema hivi sitaki.
Sasa
Shilingi 1000. 1000 inanisaidia nini? Mimi chakula ni shilingi 2000.
Hela nyingine mama naipata wapi?
Sasa mimi nifanyeje? Naomba hela.
Mama yangu basi nikuombe. Mimi nilikuwa na hiyo 1000 niliyokupa.
Sina, nasema hivi, nipe hela yangu.
Hivi unavyonikaba, naweza hata nilichokula nikakitoa. Mimi nimekwambia nitapike.
Bora utoe, bora utoe jamani. Nataka ni hela. Jamani, namdai chakula shilingi 2000 analipa shilingi 1000.
Mama mkwe, vipi tena? Sina kitu.
Mimi napata pesa kulipa.
Nyie vijana wa ovyo vipi bwana? Unaingiaje kwenye hoteli ya mtu kama wewe unakula chakula afu na embo acha ujinga bwana, embo mpe mama mkwe hela yake bwana.
Buraza, ngoja nikwambie basi buraza yangu. Mimi siwezi kukuongopea. Mimi nimebangaiza huko, nimepurura purura huko, nikaenda kutafuta magugu nikauza, nikapata buku, nikasema ndo nikare. Sina hela nyingine. Sisi kwetu Kigoma ukila hili sahani limoja, halafu lenye njugu Likawa limejaa, mama Yusta anakujazia.
Wewe sikiliza, wacha mambo ya Kigoma hapa.
Na
Hapa ni mjini, ni Dar es Salaam. We kama unaingia kwenye hoteli ya mtu hujajua chakula kinauzwa shilingi ngapi afu unaagiza tu.
Alafu unaagiza tu.
Huku ni kutafuta kugombana na watu. Nyie vijana vipi bwana?
braza, siwezi kukuongopea, Mungu ananiona. Si unaona mbingu iko wazi. Mimi sina kitu.
Leta hela jamani, mnanichelewesha kazi.
Mama kwe. Hawa ndio wale wanatafuta lawama bwana.
Sina kitu braza.
Mwisho wa siku tuonekane wabaya.
Ndio.
Achana naye.
Yaani umekuja Dar es Salaam kuomba?
Hapana.
Sikia mamkwe.
Baba.
Masai kashaingia disco, sikia. Kata hela yangu hapa afu kata na hiyo buku yake.
Asante buraza.
Haya. Haya.
Kuwa makini bwana.
Katonda kwebe mbele buraza. Hawe
Unanitukana?
Haya jamani, asanteni sana.
nani, Mungu akubariki, yani Mungu akae mbele yako kwenye mashughuli zako.
Haya, nenda bwana. Siku nyingine kuwa makini mjini hapa, sio popote unaingia.
Nashukuru sana braza wangu. Sintokusahau na kukalili sura.
Nenda bwana we. Umemkariri nini? Ah, nenda.
Braza una roho, lakini huyu mama
Mimi nina shetani, sina roho.
Ondoka bwana. Achana naye bwana mamkwe.
Nenda zako.
Ah, mwisho wa siku anataka tuje tutafutane. Niamini bosi wangu, unipe taarifa afu ndege ikuache? Hapana, yani kesho saa 10 niko hapo bosi. Ondoa mashaka. Pale ni 15,000. Mna mpaka airport pale tunafanyaga 15,000. Haya, haina shida bosi, haina shida.
mkombozi sio wewe kweli wewe. Mie ndiyo yule kijana uliyenisaidia pale nilivyokuwa nimepungukiwa na 1,000.
Kwa hiyo we ndugu yangu unazurura, unanitafuta mimi tu.
Mimi nilikuwa naendelea kwenye matembezi yangu ya kila siku. Ndiyo nikakukuta na hapa, ngasema sasa siwezi kuwa mimi nikaonesha kwamba sina hela, umenilipia pale buku 1,000. Halafu nikuone hapa nikukatize tena niende zangu. Nimekuja tena nikwambie asante, umeonyesha ni moyo huo wa kumsaidia mtu. Wewe ndiye mkombozi.
Basi kama ni swala la asante, mimi nashukuru. Usijali, ondoa shaka juu ya hilo. Sisi sote ni binadamu na tunasaidiana.
Sasa mimi nina tatizo kwa sababu pale ulinionyesha moyo wa ukombozi, ukanikomboa kunilipia 1,000. Mimi nina shida. Watu hawasikii. Mimi nina shida. Shida yangu mimi unavyoniona hapa, sina sehemu ya kwenda, yani nazurura. Si unaona? Hata manguo yangu ninayo haya hapa. Nimeyabeba. Si unayaona? Sina sehemu yoyote ya maana ninayokaa, mimi nazurura. Nimetoka Kigoma kuja huku Dar es Salaam, kuja kutafuta maisha. Nimefika huku nikakuta mambo yako mpindule. Nilivyotegemea kupata mahela siyaoni.
Hebu nikuulize kwanza. We hapa mjini una ndugu?
Mavi. Nampata wapi? Mimi ndugu zangu wote, nina baba, nina bibi, nina mjomba, nina shangazi. Kuna wadogo zangu wengine watano. Usinione hivi, nina wadogo zangu watano. Kuna dada yangu ambaye huyo ndio wa kwanza kuzaliwa. Wote wapo, mimi ndugu ninayo, lakini wako Kigoma. Hapa nimekuja mimi kama unavyoniona na hili furushi langu.
Sasa wewe hivi ninyi mkikaa kule vijijini, mkisikia sisi tunaoishi Dar, hivi mnafikiri tunafaidi kitu gani eh? Kitu gani cha maana ambacho sisi tunakifaidi mpaka ninyi wa vijijini mnatuonea wivu, mnaamua kuja na nyinyi muyaonje, muonje huu utamu ambao sisi tunausikia?
Sisi tunalala sehemu ngumu kijijini. Unakuta vinyumba vyenyewe vya nyasi, vya udongo. Kijumba unaingia kinakuuliza nimuue leo huyu au nimuangukie kesho ndo nimuue. Sio kwamba sisi tunakuwa tunatafuta utamu. Kwetu sisi maisha ni magumu, unakuta kula kwa tabu, tunalala sehemu manyumba yenyewe yanavuja.
Mimi nimekuelewa sana mwanangu, na nizungumze kama mtoto wa kiume kwa sababu mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume, sisi wote ni watafutaji. Mimi nitakusaidia.
Tuseme amina. Asante Mugabo.
Sawa,
Asante Mugabo sana. Sasa sisi tunaondoka.
twende. Ndugu yangu, karibu sana. Kama unavyoona mimi haya ndo maisha yangu, bado sijajipata sana, ila naendelea kujitafuta. Kama ulivyoona, mimi shughuli yangu kubwa ni bodaboda, na wewe huwezi tu ukakaa hivi bila kufanya shughuli yoyote, ni lazima utafute shughuli ya kufanya. Sasa sijajua wewe una fani gani au unajua nini ambacho unaweza ukafanya kikakuendeleza kwenye maisha ya kupata kipato.
Yaani mimi kusema kwa ukweli, mimi fani ninayo. Tena yani ninayo ya kutosha. Fani yangu vingine vyote mimi vinanishinda, lakini hii ni fani yangu afu ninaipenda, nimeishikilia mpaka huko nikaamua nisafiri nayo. Hiki ni kipaji siwezi kukipoteza, kanipa Mwenyezi Mungu. Kukata majani. Yaani mimi buraza, mimi nakata majani kwa siku naweza kukata hata toroli 10. Kama siku nyingine naamka ndo nimeshakunywa lichai nimeshiba, naweza kukata toroli 15 au mpaka 18. Nategemea siku hiyo jua kama sio kali. Kwa hiyo kipaji cha kukata majani, Mungu hiyo kanijalia Mungu.
Sasa ndugu yangu, hapa mjini hakuna mtu anayefuga ng'ombe wala mbuzi. Hiyo fani yako ya kukata majani hapa haiwezi kukusaidia, huwezi ukaingiza kipato chochote. Labda nafikiri kama una kitu kingine cha tofauti na kukata majani.
Buraza, hii sasa hii ni kama nyongeza ya hii ya kukata majani. Ya kukata majani ndio tuifanye hii kurwa. Halafu doto ni hii hapa ninayokupa sasa hivi. Mimi nina kipaji kingine. Buraza, mimi naamia ngedere wewe. Naamia ngedere. Naamia ngedere. Hey, ngedere mie washanijua kwamba huyu ni mtu katili. Mimi ngedere hata nikiwa leo nikasema naenda kutega, naenda kwenye mti kwenye kivuli, natega nalala. Nachukua lishati langu natundika hapo kwenye muhindi. Ngedere akiona shati, anajua bado nipo nimesimama, anakimbia. Hicho ni kipaji kingine nilikuwa nisijakupa hicho. Hicho sasa nakuongezea wewe.
Mimi nafikiri kitu cha kufanya ni kufundisha kuendesha pikipiki, halafu uje kuwa dereva bodaboda. Japo uendeshaji wa pikipiki inahitaji umakini sana, isije likatokea la kutokea, eh? Alafu nikaonekana kama mimi nimekutafutia matatizo. Si unajua tena jamii haiwezi kukuelewa.
Yaani mimi buraza ni kuondoe wazi wazi. Swala la kutulia. Usinione hivi, mimi nina dini. Na mimi kila wakati ni mtu wa kusali. Kwenye kutulia mimi tumefundishwa hata kanisani tutulie. Mkiwa na watu wazima tutulie. Mimi nitatulia. Swala la kunifundisha hiyo pikipiki naona hilo ndiyo point. Hiyo umeongea buraza. Nifundishe tu hiyo pikipiki.
Basi leo upumzike, afu kesho asubuhi mapema tutaanza kufundishana. Sio ngumu, labda baada ya siku moja mbili unaweza ukawa umeshajua. Alafu baada ya hapo mimi nitatafuta bosi ambaye atatupa pikipiki kwa mkataba.
Sasa mimi niseme nakushukuru. Kabla ya kumalizia kabisa kusema tuagane, tuanze kila mtu kufanya mambo yake, tufumbe macho tu, tumkabidhi Mungu sasa. Tumkabidhi Mungu haya maneno tuliyoyaongea. Kesho usije ukasema umesahau. Kwa hiyo Mungu atatukumbusha. Katonda ntukushaba otujalie aga amaneno agotwagamba gatimie. Ni uli katikati yangu na Mwokozi. Kwa hiyo tujalie. Amina.
Basi sawa.
Hivi una matatizo gani? Mtu humjui, hujui anaishi wapi. Kulupu kulupu unamchukua unampeleka nyumbani kwako. Una uzima wewe? Eh? Umeacha kunichukua mimi mpenzi wako tukakae wote, unawachukua watu baki unaenda kuishi nao. Nyie ukaka wa ajabu.
Hebu sikiliza mpenzi wangu nikwambie. Mimi sijaona shaka yoyote kumchukua kwa sababu sioni kama ana shida. Nimeona ni muamini, alafu kumsaidia mtu si mpaka umjue sana. Kwa hiyo nimeona tu nikae naye kwa muda.
Kwa hiyo umekuwa mtu wa misaada siku hizi. Mbona mimi hujanisaidia? Mimi mwenyewe nimetoka kuishi kwetu, nataka kusaidia kukaa kwa watu.
Sikiliza mpenzi, yani ondoa shaka kwenye hilo.
Utajua mwenyewe.
Bandidu, tuondoke.
Baba, kuna mbu hapo kwenye kikona.
Twende bwana.
Jamani,